Wabarakatuh. Sallu ala ma'dinil iman. Wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumesimama mbele yenu kwa unyenyekevu kukutoleeni kasida iliyoeleza hali ya wapenzi wa Mtume Muhammad na cheo cha Mtume Muhammad na jinsi ya wanavyojipotolea kwa mahaba yao. Masha Allah. Imetungwa kasida hii na mwanawachuoni mashuhur, mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, As-Sayyid Abdullah ibn Alawi ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah ibn Muhammad al-Haddad. Imefika nasabu hii kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa Ali al-Uraidhi ibn Jaafar Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zainul Abidin ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib wa bin az-Zahra al-Batuli Fatima binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mwanachuoni huyu alizaliwa mwaka 1044 Hijiria. Tosheka na vitabu alivyovitunga ambavyo vinatumiwa ulimwengu mzima. Kwa ufupi, An-Nasaihu Ad-Diniya, Da'watu Tamma, Risalatul Muawana, Risalatul Mudhahira, Sabilul Idkar, Ithafu Sail, Ad-Diwanu Majmu' na vingine visivyopigwa chapa. Acha ya uradi utumiwa sana Ratibul Haddad. Ama ibada zake hakuna wakati unaoweza kuchukua kutaja chochote cha ibada zake, lakini tosheka na zile rakaa mbili mbili za kila siku, kila msikiti uliokuwa Tarimi nayo ni misikiti 320. Acha zile rakaa 200 za dhuha, lakini pimio la utukufu wake nitakueleza. Amehifadhi Qur'an, amesoma ilmu na kusomesha kila fani, ametunga yote hayo hali ya kuwa a'ma. Nafa'ana Allahu bihi, amin. Sallu ala ma'adini al-iman al-Mustafa khair iman nabi ma gharrada فقوموا